Yetu ya Tanzania, wote wafanyakazi tuna umuhimu, lakini kuna wenye umuhimu zaidi. Ninyi ni kati ya Watanzania wenye umuhimu zaidi, na ninyi ni muhimu zaidi kuhakikisha sisi wote hatufunikwi macho kwa ajili ya yale yaliyo ya maendeleo ya haki kwa wote. Maana rushwa inafunika macho, rushwa inapumbaza, rushwa inadumaza, rushwa inaimarisha ubinafsi, rushwa inafunika karama za watu, zinafunikwa na wachache kwa sababu ya njia zisizo halali na udanganyifu. Kwa hivyo rushwa ni udanganyifu, na kama rushwa ina sifa hizo, maana yake rushwa ni dhambi. Kwa hivyo ninyi mmetwaliwa kati ya Watanzania tulio wengi, mkawekwa kwenye kitengo cha kuzuia hii dhambi isiwepo, kuhakikisha hii dhambi inaeleweka kwamba ni dhambi. Kumbe kazi zenu ni tatu. Kazi ya kwanza ni kuelimisha kwa bidii sana juu ya ubaya wa rushwa. Muendelee kutuelimisha na jamii tupokee elimu ya hawa ndugu zetu.
Yetu, lakini tuwe tunafanya kwa maelekezo ya Mungu, maana hata maandiko yanakataza rushwa. Tukienda kwenye Biblia inakataza, inasema rushwa inapofusha. Mtu anapojihusisha na vitendo vya rushwa, akishapewa chochote, hata anakuwa kipofu, yaani kama haoni kabisa.
Haoni. Haoni.
Tibu afuate sheria. Kwa hiyo ina maana maandiko nayo yanakataza rushwa. Ukija kwenye Korani vivyo hivyo. Nani wanahubiri kwamba ni dhambi? Basi viongozi wa dini. Tukaona basi ni katika kufungua hili jengo ili basi tuanze.
Sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Baba yetu uni tupe leo mkate wetu wa kila siku, samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi.
Tulikuwa tumeshampokea shehe hapa alitangulia.
Mimi naitwa Sheikh Omari Mohamed Fadhil, tunafahamiana vizuri sana.
Sana.
Karibuni sana, tuwe pamoja katika muda huu katika jengo hili.
Karibu Father, ujitambulishe basi na wageni ulioambatana nao.
Ya walipa kodi, mali ya Watanzania ilifanya kazi mpaka ikafika hatua ile. Imefika mahali sasa hakijulikani kinachoendelea. Kuna maswali yasiyo na majibu. Nani atoe majibu sahihi kwa maswali hayo? Hali hiyo ni sahihi kweli kwa watu ambao tunapaswa kuhakikisha maendeleo ya nchi yetu tunayaleta wenyewe? Mimi sijui, lakini ninyi ni pengine mnaweza mkajua. Kama mmeweza kuibua wazo la kujenga ofisi, mkaanza kujenga ofisi, mkaifikisha mahali kama hapa mlipoifikisha, basi mnaweza kutupa majibu kwa namna moja ama nyingine. Mungu awabariki sana. Toa shukrani za pekee sana kwa wenyeji. Asante Jakaya Sangalale wajenzi. Sangalale. Kwa hiyo nyinyi wenyeji mkifurahi, mkitukaribisha sisi wageni, na sisi tunafurahi, tunaingia kwa furaha, tunaleta maendeleo.
Wao na sisi tupate elimu ambayo ameielekeza Mwenyezi Mungu katika vitabu vyake. Mwenyezi Mungu katika vitabu ambavyo amevishusha kwa mitume wake tangu Nabii Adam mpaka Nabii Ibrahim, Nabii Musa na Nabii Isa. Kwa sisi Waislamu tunamuita Isa, kwa wenzetu wa Kristo wanamuita Yesu. Utakuta katika maandiko matakatifu, katika Injili ambayo imeteremshwa kwa Nabii Isa ambaye ni Yesu, maana yake Mwenyezi Mungu ametukataza kupokea rushwa na kutoa rushwa. Vile vile Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameteremshiwa Qur'ani ambacho ndio kitabu na mwongozo kwa Waislamu. Namo ndani ya kitabu hicho Mwenyezi Mungu ameelekeza.
Tukaweka vijana wetu chini, tukamwambia hili jengo hatutaki matatizo, hatutaki vurugu. Vitu vilikuwa vingi sana. Tunaye mzee Ima, huyu mama walikuwa wanatutembelea, lakini leo tunashukuru kwa kuwa jengo letu tunakabidhi bila.